Thank you very much, members of the press. Thank you very much, supporters of Ogonda Ogonda. Thank you very much. The father and the mother of the Republic of Kenya is Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Mimi leo hii, tarehe hii, mwezi hii, wiki hii, nataka kusema maneno machache kuhusu yaliyojiri nchini yetu. Mimi, watu wote Gen Z, millennials, the lost generation, Generation Q, Generation X, Generation P wamesema South C 2027 Ogonda Ogonda. Wamesema wakakairi, wakakariri na wakaradidi 2027 Ogonda Ogonda. Nataka kusema neno machache. Siasa ya Kenya, mwenye ako na manual ni Raila Amolo Odinga. Siasa ya Kenya, mwenye ako na katiba yake ni Raila Amolo Odinga. Siasa ya Kenya, aliyezalisha ni Raila Amolo Odinga. Siasa ya Kenya, aliyeipa mimba ni Raila Amolo Odinga. Siasa ya Kenya, mwenye anaweza kuiabort ni Raila Amolo Odinga. Raila akisema jump, naruka mara tano. Raila akisema kaa chini, na keti na matako chini. Raila akisema niruke, naweza ruka juu sana. Baba amesema taifa la Kenya haitaki maandamano tena. Tunataka inclusive government that makes Homa Bay County to hold the treasury of Kenya, Mombasa County to hold all the minerals of Kenya, Siaya County to hold all the energy. Saa hii switch ya Kenya mzima iko Siaya, wakizima giza totoro. Leo hii kulingana na matakwa na matako za wananchi, baba alisema anaenda kukaa AU chairperson, na baba akasema yeye kama baba wa taifa ambaye amepewa ruhusa ya kuitisha, kukataa, kurekebisha maandamano zote, aliambia Gen Z, nyinyi ni watukuu wangu, mumeandamana, nimeona njaa imewapeleka parliament ukakula wali, mukaenda pande ile ingine mukaiba chuma. Sasa imetosha, kaa chini. Wale watu wazee ambao wanajua barabara ya kwenda Kanani, ya kubranch Golgotha na ya kwenda Jerusalem, baba akasema tulieni sasa, nchi ya Kanani haitaki vurugu kwa sababu kuna asali, nyuki haipendi kelele. Leo hii ikizingatiwa, sisi kama watu wa Kenya tumekataa matumizi vibaya wa fedha za kigeni ambaye Rigathi Gachagua anajaribu kutumia kuvuruga serikali ya Nilot. Bantus do not want the government of Nilotes in Kenya. We as Nilotes tumemwona 30 degrees away. Tukasema Gachagua, matako chini kwa kiti. Raila Amolo Odinga, shika mkono ya Ruto, tuende Kanani, Kanani straight away. Gachagua aendelee kutembea usiku kama mchawi. Nataka kusema jambo ya mwisho. Mimi ambaye nimetumwa kutoka katika makao makuu ya Mama Ida Odinga, ameniambia nikuja niseme hapa leo, 2027 hakuna atakayeshinda candidate ya ODM kwa sababu 1997 baba alikuwa kwa ballot, alitegua Moi. Ikifika 2002 Moi home, Kibaki. Kibaki aliwekwa kwa kiti na baba Raila Amolo Odinga akiwa amevunjika matako, hakufanya hata kazi moja katika kampeni. 2007 baba akashinda peupe mchana. Martha Karua ambaye ametupea kura tatu 2022 ndiye ametufanya tukakosa presidency. Saa hii baba akipiga mchoro yake kama mtu wako na wisdom na akili ya juu ya samaki, yeye ameenda kusema Limuru 3. There was no Limuru 3 in 2007. There was no Limuru 3 in 2017. There was no Limuru 5 in 2022. You cannot create Limuru 3 in 2027 and 2022 when it is clear only the Nilotes time to take the country forward. The last minute thing that I want to say, sisi kama jamii ya Wakenya, sisi kama Wakenya watukutu, sisi kama Wakenya wakereketwa, tunataka kusema chama cha ODM 2027 governor na Nairobi.
Kukereketwa unajua ni kunini? Circumcision ya mademu inaitwa kukereketwa.
Sisi kama watu wa ODM tumesema tunataka mtu humble, hajawahi kanyaga mguu ya mtu, hajawahi ua mbu, hajawahi ua mende. Honorable Timothy Wetangula Wanyonyi. Asanteni sana.